إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله ربي وسلامه وبركاته عليهم وعلى آله وصحبه وسلم وعلينا معهم وعلى جميع المسلمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, jambo la kwanza tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutupa umri, afya, nafasi na uzima, tukakutana tena katika Ijumaa nyingine ya mwezi wa Shawwal. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe maisha yaliyokuwa bora, maisha yenye kumridhisha yeye, na tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na kila shari za kidunia. Ndugu zangu, jambo la kwanza kama kawaida yetu tunakumbushana katika wingi wa kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika siku ya Ijumaa, lakini pia tunakumbushana kuomba dua zetu katika mambo ambayo tunayo haja nayo katika kipindi cha siku za Ijumaa. Lakini pia tusisahau kuwaombea wenzetu wa Palestina, watu ambao saa hii wako katika dhiki za ajabu, mauti, majeruhi, kuharibikiwa, kuvunjiwa majumba, kukosa misaada na mifano ya hayo. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala awanusuru wao na Waislamu wote katika dunia, awape ushindi na awashinde wale wote ambao wanakuwa na vita dhidi ya Uislamu. Hakika wao ni wanyonge, lakini Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Hakika wao wana nguvu wenye kuudhalilisha Uislamu, lakini nguvu zao hazimfikii Allah subhanahu wa ta'ala. Tunakuachia wewe Allah subhanahu wa ta'ala, kwani wewe ndio mtendaji wa kila jambo. Ndugu zangu, baada ya utangulizi huo, nimependelea katika kipindi hiki cha miezi inayokuja tuanze kuzungumza mazungumzo yanayohusiana na suala la hija. Ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea hija kuwa ni moja kati ya nguzo katika nguzo za Kiislamu. Hija ni moja ya nguzo katika nguzo tano za Kiislamu, na hija ni ibada ambayo tumefaradhishwa Waislamu kuifanya kwa yule ambaye ana uwezo wa kuliendea jambo lile. Na uwezo huu unaozungumzwa hapa ni uwezo wa aina mbili. Ni uwezo wa kifedha, kipesa, mali, lakini pia ni uwezo wa kiafya. Wapo watu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewafaradhishia kufanya hija kutokana na uwezo wao wa kipesa, lakini kutokana na afya zao na walivyo watashindwa kutekeleza jambo hili, ima watafanyiwa, ima watafanya katika njia ambazo ni tofauti na watu wengine. Kwa hivyo hija ni faradhi ambayo ni faradhi na ni nguzo katika nguzo tano za Kiislamu na ni nguzo ya mwisho ya Kiislamu. Na hija ni wajibu katika kila Muislamu kuifanya, awe na uwezo wa kipesa na awe na afya njema. Ndugu zangu, tukilizungumzia suala la pesa, ibada ya hija, kwa bahati mbaya sana, katika tatizo kubwa ambalo lipo katika ibada hii ni kwamba watu wengi sana wanamuona mtu asiyeswali huyu ni asi, wanamuona mtu asiyefunga Ramadhani huyu ni asi, na watamsema katika njia zote, lakini haonekani mtu ambaye haendi hija kwamba huyu anafanya makosa. Wapo Waislamu wengi sana ambao wanao uwezo wa kwenda kuhiji, lakini mtu haendi kuhiji. Ukimuuliza anakutafutia kila sababu, mimi nina madeni, mimi siwezi, mimi biashara zangu hivi, lakini mtu hawezi. Ndugu zangu, nataka niwape mfano mmoja katika hili suala la hija ili muelewe kwamba twaweza kuhiji lakini hatujakuwa tayari kuhiji. Katika moja ya hutuba za mashehe, shekhe mmoja aliyekuwa akieleza kuhusu umuhimu wa hija, mmoja kati ya wazee ambao alikuwa anamiliki nyumba katika eneo la Ilala, Dar es Salaam, baada ya kusikia jambo lile, umuhimu ule, uwajibu ule wa kuiendea hija, mzee yule aliamua kuuza nyumba yake. Akaona mimi namiliki nyumba ndani ya eneo la Ilala, ikiwa mi shida yangu ni nyumba, basi mimi naweza kuishi maeneo mengine, lakini nikatekeleza hii faradhi ambayo nimewekewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mzee akafikiria kwamba mimi namiliki nyumba ya milioni 400, vipi mimi nitashindwa kwenda hija? Mzee yule akaamua kuiuza nyumba ile. Lakini tizama kheri katika kheri za hija ambazo zilimpata mzee yule. Baada ya kuiuza nyumba ile, mzee yule alikwenda kununua nyumba Buguruni, nyuma ya sokoni, kwa thamani ya shilingi milioni 80. Akaitengeneza nyumba ile kwa kiasi alichoweza, ikamgharimu nyumba ile labda takriban kama milioni 100, na ikawa nyumba ile imekaa vizuri sana. Na akafungua mlango wa duka katika nyumba yake ile. Wakati nyumba yake aliyokuwa nayo Ilala, aliyokuwa aina thamani ya milioni 400, nyumba ile alikuwa akisubiri kodi, kuna wapangaji mle ndani kawapangisha. Lakini baada ya kununua nyumba huku Buguruni ya milioni 80, akaitengeneza ikafika kwenye mia na kidogo, mzee yule akatoa mlango wa duka. Mzee yule akatia mali katika duka. Mzee yule akawa yeye ni mfanyibiashara mpaka leo, anaendesha maisha yake vizuri. Mzee yule akanunua gari aina ya Noha kwa ajili ya usafiri wake na kwa ajili ya kupakilia mizigo yake ya kupeleka dukani. Lakini hali kadhalika mzee yule akanunua nyumba eneo la Ubungo. Akanunua nyumba eneo la Ubungo kwa thamani ya shilingi 150 milioni. Mzee yule akawa nyumba mbili amezinunua kwa thamani ya milioni 250, na duka na mali alizotia na gari aliyenunua, bado alibakiwa na pesa ya zaidi ya milioni 100 ambaye aliiweka katika benki. Mzee huyu alienda hija, akarudi kutoka hija, maisha yake yalibadilika, yalikuwa mazuri mno, kwa sababu alikuwa si mfanyibiashara. Sasa alikuwa akisubiri kodi tu pale Ilala, akikusanya mwenyewe, akieleza kwamba makusanyo yake ya kodi yalikuwa ni 500,000 kwa mwezi. Lakini leo mzee huyu ana nyumba ambayo iko Buguruni, banda la uwani katika nyumba ile ndo anaishi yeye. Nyumba kubwa ameikodisha kodi 300,000. Amenunua nyumba Ubungo ambapo anapata kodi ya 400,000, anapata kodi ya 700,000. Mzee ana gari ya kutembelea pamoja na kufanyia kazi. Lakini mzee ana duka ambapo yeye ni mfanyibiashara, duka peke yake linampa chakula chake, daily bread yake. Kwa hiyo hizi ni katika neema za Mwenyezi Mungu, ambapo mtu ukiwa na yakini ya kuamini lile jambo unalotaka kulifanya kwamba hili ni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu huleta sababu za mambo nyingine. Kwa hiyo ndugu zangu, ibada ya hija ni ibada ya wajibu kwa kila Muislamu ambaye anaweza kuiendea. Na wapo Waislamu wengi sana ambao wanaweza kuifanya ibada ya hija. Watu wana magari, wanatembelea, wanamiliki gari milioni 30, 40. Mtu ana nyumba anaishi, anamiliki nyumba ya gharama kubwa. Mtu ana vitu vingi, lakini ukimuuliza akwambia mimi siwezi kwenda hija. Mtu ana magari ya biashara na malori yake manne matano, ana mabasi matatu manne, ukimuuliza kwamba mimi nina madeni, mimi siwezi kwenda kuhiji. Haya ni makosa ambayo sisi tuyafanya. Ndugu zangu, tunatakiwa tujue ya kwamba ibada ya hija ni ibada ambayo Nabii Ibrahim aliambiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala awaite watu, waadhini nnasu bilhaji. Aliambiwa awaite watu kwa ajili ya hija, kama vile ambavyo watu wanaitwa kwa kuadhiniwa msikitini ili wende wakaswali. Basi ibada ya hija pia ni ibada ambayo Nabii Ibrahim aliamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala awaite watu. Nabii Ibrahim jambo hili lilimpa kutokufahamu, akamwambia ya Allah, nitawaita vipi watu, watanisikiaje watu mimi katika ulimwengu mzima? Akamwambia hiyo si kazi yako, wewe waite watu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawajalia wawe wenye kufika. Kwa hiyo Nabii Ibrahim alipewa amri ile na ikawa amewaita watu, na Mwenyezi Mungu kama anavyoeleza katika Qur'ani, watakuja watu kutoka mataifa na sehemu tofauti tofauti, wengine wakiwa na magari na ngamia na vipando na miguu na hii yote ni rehema zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ndugu zangu, yatakiwa tufahamu pia kwamba hija ina wakati wake, kama anavyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, alhajju ashhurun ma'lumat, miezi ya hija ni miezi maalum. Ndio maana tukaona kipindi hiki tuanze kuzungumza masuala yanayohusiana na hija, sababu tumemaliza mwezi wa Ramadhani, sasa tunachofuatia mbele yetu ni haji. Kwa hiyo hichi ndicho kipindi maalum, na kwa bahati mbaya sana ibada hii ya hija, ibada ya ndoa, Ibada ya zaka. Hizi ni katika ibada ambazo zimetupwa sana, hazizungumzwi sana na hazizungumzwi katika njia ya serious, mpaka wenye kuzungumziwa wakaelewa umuhimu wa hija, wakaelewa umuhimu wa ndoa, wakaelewa umuhimu wa zaka. Haya mambo matatu yangekuwa yamelinganiwa na Waislamu, wameyabeba katika njia nzuri, basi inshallah taala Uislamu wetu ungelikuwa ni mzuri na tungelifika mahali tukaenda mahali pazuri. Ndugu zangu, yatakiwa tufahamu kwamba watu wanapokwenda katika ibada ya hija, ndani yake kuna mambo matatu. Kwanza kuna tawafu, kisha kuna umra, kisha kuna haji. Hivi ni vitu tofauti ambavyo tunatakiwa tuvifahamu, nini tawafu, nini umra na nini hija. Na hija zenyewe zimegawanyika, ziko sampuli tatu. Tunatakiwa tuzijue zote aina tatu za hija na mambo mengine ambayo tutakuja kuyazungumza. Kwa leo tuishie hapa, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala awape nguvu wenzetu walioko Palestina na sehemu nyingine ya Waislamu, wapate nguvu, waweze kuwa huru, waweze kufanya ibada zao kwa makini, na Waislamu wote duniani Mwenyezi Mungu awape msimamo wa kuweza kuwasaidia wenzao kwa dua, kwa mali zao, kwa nguvu zao, kwa kila kitu chao. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atutakabalie ibada zetu, atusamee madhambi yetu na atuongoze tuwe katika waja wake waliowema, na awasamehe wazazi wetu waliokuwa duniani na waliokufa awarehemu, awakunjulie makaburi yao, na sisi ambao tuko duniani atupe kauli thabit wakati wa mauti yetu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe husnul khatima wakati tukifa, na tusife isipokuwa ameturidhia. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamu alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.